Ni biashara ya uuzaji wa nguo ambayo imewasaidia wengi wa wafanyibiashara wadogo katika kujikimu kimaisha. Inaaminika kuwa baadhi yao wamejiunga na mashirika ya mikopo na uwekezaji angalau kujiwekea akiba na kuwa na uwezo wa kuchukua mikopo ya kukuza biashara hizo.
Tuende nditambie mwambe kwambie biashara.
Katika soko la Loitoktok kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, kaunti ya Kajiado, Jacqueline Kanini ambaye ni mshiriki wa kanisa la ABC Loitoktok ni mmoja wa wafanyibiashara wa biashara ya uuzaji wa nguo katika soko hilo.
Majina yangu ni Jacqueline Kanini. Mimi natoka kanisa la MBC Loitoktok Church na mimi ni member wa MBC. Biashara yangu ni aina ya kuuza nguo. Ninauza nguo mpya, ninaenda ninachukua huko Nairobi na ninakuja ninauza mahali hapa niko ni Loitoktok na yenyewe ninaendelea vizuri.
Kulingana na Jacqueline, alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco tangu mwaka wa 2014 na kuanza kujiwekea akiba.
Nimekuwa nikihudumu kanisa la ABC, nimeona iko na sacco, tulihimizwa tuingie sacco, kuna sacco ya MBC na tukaingia hiyo sacco, na hiyo sacco nimeona ikiwa na faida kwangu. Niliingia 2014 na kutoka 2014 nimekuwa member.
Anasema kuwa baada ya kujiunga na shirika hilo amekuwa akiwekeza na ameweza kuchukua mikopo ya kuendeleza biashara yake inayompa faida kila mwezi.
Nina save vizuri, ninachukua loan na loan nalipa vizuri, na kulingana na ile loan tunapewa na sacco yetu, tukirudisha hiyo tukirudisha yani ile tunachukua tunarudisha na interest iko chini, haiko juu, maana tuna uwezo wa kurudisha na tunatoa interest yake.
Jacqueline alilisifia shirika la ABC Empowerment Sacco kwa usimamizi wa kuaminika na jinsi limewasaidia washiriki wa ABC kuanzisha biashara, kusomesha watoto wao na pia kuendeleza miradi tofauti ya nyumbani kupitia mikopo inayotozwa kwa riba ya chini.
Kwa hivyo mimi ninaona hii sacco yetu tunaendelea vizuri na inatufaidi kama sisi wanachama, na kulingana na mimi hii sacco imenisaidia sana, maana nimesomesha watoto wangu wote wamesoma na bado ninaendelea, na nimewekeza kwa hii pesa nikichukua ninawekeza kwa biashara yangu, bado ninaendelea na biashara, biashara inaendelea vizuri.
Aidha, aliwahimiza washiriki wengine wa kanisa la ABC kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco kujiwekea akiba na kufaidika katika kutekeleza mambo tofauti kupitia mazuri ya shirika hili.
Wale ambao hawajajiunga na hii sacco, ninawahimiza waingie katika sacco. Sacco yetu ni sacco nzuri. Tuko transparency. Hakuna kitu ya kuficha hapo, kila kitu iko sawa. Tunawahimiza waingie sacco maana iko na uzuri wake. Waingie wawekeze, ndio wakisave ndio sasa watakuwa na ule uwezo wa kuchukua loan. Kama hujasave huwezi chukua loan, lakini ukisave utachukua loan na utalipa na interest iko chini, na utakuwa unaweza kujifanyia mambo yako mingi sana. Tafuta kama mtu uleta ni
Caro Christopher, Undugu TV.